Subhanallah, yani watu ungelikuwa wamsoma Mtume sallam wakamjua na tawadhu alikuwa nao ajabu sana. Khairu khalqillah, ndiye mbora wa viumbe wa Allah, kiongozi wa waumini. Wakati wake yeye ndiyo kiongozi alayhi salatu wassalam, na ni mtume wa Allah. Aisha sema kana basharan min albashar, hakusema basharan la kalbashar, sema basharan min albashar. Nini maana yake? Hii ni mukaddima wale atakaokuja, ay annahu sallallahu alayhi wasallam lam yumayyiz nafsahu anil bashar, hakujitofautisha nafsi yake kutoka na watu tu wa kawaida, amejiweka kama kawaida alayhi salatu wassalam, tawadhu'an minhu. Yafli thawbahu, falyu thawbi huwa taftishuhu wa tafaquduhu, kutafuta nguo, nguo yangu iko wapi, atafuta yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam. Fakana sallallahu alayhi yufattishu thawbahu wa yatafaqaduhu binafsihi, angalia nguo yake na nini atafuta, kama ina mapungufu aishona, kama ina nini yataka kuvaa nguo iangalie iko wapi, achukua avaa alayhi salatu wassalam. Wayahlubu shatahu ay yubashiru sallam biyadihi sharifa halba shati, yeye mwenyewe alikuwa akikamua mbuzi wake, amkamua mbuzi wake, yale maziwa atumie nyumbani, yeye mwenyewe akamua mbuzi, hakuweka mtu we utakuwa ukinikamulia mbuzi, amke wangu wewe utakamua mbuzi, yeye mwenyewe alikuwa akifanya. Wayakhdumu nafsahu ay yaqumu sallam ala khidmati nafsihi, Mtume sallam alikuwa akisimamia jambo la kujitumikia mwenyewe. Fa idha ihtaja shay'an qama wa ata bihi duna an ya'mura man 'indahu bi ihdarihi, akiwa ahitajia kitu asimama mwenyewe. Na hakuna makosa, tuseme kwa mfano mtu akamwambia mtoto wake nenda kanilete kitu fulani, ama mkewe nilete kitu fulani, la basi. Lakini hii ni katika kuonyesha nini? Wa hadha kullu min kamali tawadhu'ihi sallallahu alaihi wasallam, katika ukamilifu wa tawadhu alikuwa nao Mtume sallam, alikuwa mpaka akitaka jambo hamwamshi mtu, asimama mwenyewe aenda awachukua yuwaleta, simama yajifanyia jambo lake mwenyewe alayhi salatu wassalam. Hivi alikuwa Mtume sallam katika qimma ya tawadhu alayhi salatu wassalam. Ikiwa mtu hawezi basi kufikia, hakuna mtu aweza kufikia ukamilifu wa namna hii, basi aqal shay, kile ambacho yuwaweza kufanya afanye. Kuna watu yani maisha yawe hata siku moja mkewe apika, mwandalie kila kitu, amwekee, hata siku moja hawezi kuchukua sahani eti akajipakulia. Kwa nini? Kwa nini naolea nini mimi? Tasikia zungumza hivi. Kwa nini ninaoa? Basi si sunna kujitumikia kidogo, angalau ulete mahaba ndani ya nyumba. Tayib, mkewe ankupakulia, kufanyia kila kitu, pengine anchoka, amemaliza kula, hata kukusanya vile vyombo pale, akasema wacha nikusanyie vyombo, nitamsaidia kuregesha jikoni. Hagusi kitu, niletea maji nioshe. Pia maji aletewa, aosha pale pale. Akishaosha huyo ashika njia yake, mtajipanga hapa iliyobakia, si wako watakaondoa. Sisemi kuwa haifai. Kwa mfano mtu anao wafanyikazi labda wafanye ile shughuli, alhamdulillah, neema Allah amemfungulia, lakini mara moja moja basi waweza kushika kisahani tena ukafika pale ukasema ah, yeye kuchafuka sana, acha niisunze kidogo niweke kando. Haya mambo ni katika mambo yanayoleta mahaba ndani ya nyumba na watu kupendana zaidi katika nyumba. Mtume sallam ana hikma kubwa sana katika kufanya haya kwa kiyafanya, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hawafahamu. Kwa Mtume sallam hivi ndivyo alivyokuwa nyumbani, bali akishona nguo zake zikichanika, akishona viatu vyake vikiwa viatu vyake vimekatika, alayhi salatu wassalam. Haya yote alikuwa akifanya Mtume sallam ndani ya nyumba yake. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kufuata sunna kwenye nyumba yake, mkewe aeleza baada ya kufa Sheikh Al-Albani, sema watu waweza kushangaa, Sheikh Al-Albani alikuwa ni mtu mashughuli sana, daima yuko maktaba afanya utafiti katika hadithi, mpaka alivyokuwa mgonjwa katika maradhi yake ya mauti, alikuwa usingizini akisema niletee kitabu fulani kama Sahih al-Bukhari, Sunan Tirmidhi, niletee Sunan Ibn Majah. Yani kile kitu yokifanya maishani mwake mpaka kimekuwa katika ndoto pia yuona hivyo, si wafahamu. Lakini asema wallahi alikuwa akipiga deki nyumbani, Mpaka mimi naona haya wakati mwingine, manake kwenye ile balcony namwambia basi hapo usifanye, watu watakuona nje. Yule mama asema niambia hii ni sunna, mimi nitafanya. Alikuwa akifanya. Yani huu ni mfano hai wa maulama wa sunna, namna gani walikuwa wakifuata sunna, mpaka sema wakati mwingine akisaidia kupiga deki ndani ya nyumba. Na huu si upungufu wa aina yoyote, bali hii ni kuonyesha kufuata sunna Mtume na tawadhu aliyokuwa nao Mtume sallam, na wewe angalau waige kiasi fulani. Ah, nendeni mkapige deki. Yes, bwana, si watu wote waweza, lakini ikiwa waweza kile kitu kidogo ambacho waweza kufanya ndani ya nyumba, fanya. Amepika ameleta, wacha mimi nitaondoa vyombo. Na wala hufanywi bwege. Kuna wengine waona labda akifanya hivi atakuwa yeye ni amekuwa bwege kwa kufanya hivyo, la, bali ni sawa kabisa na matatizo yote. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.